Yes, mambo vipi? Mechi ya Uganda na Algeria imekwisha. Na Uganda akiwa nyumbani amekula kichapo cha goli 3-0. Kipigo cha aibu. Na Uganda anaingia kwenye rekodi, ndio timu iliyoruhusu magoli mengi, goli 3-0. Amefungwa na Algeria. Vitu ambavyo nimekuja kuvigundua ni vitatu. Kitu cha kwanza, wachezaji wa Algeria wana quality kubwa kuliko ya Uganda. Kitu cha pili, ligi ya Algeria ni ngumu na kubwa. Kwa nini? Hawa wachezaji wote tumeona wamecheza na Uganda, wanacheza kwenye ligi ya nyumbani kwao. Kitu cha tatu nilichokuja kugundua, ligi ya Uganda ni mbovu. Na hii nilishawahi kuongea na mmoja wa waandishi wa habari kule Uganda, aliniambia ligi ya Uganda mbovu, tutapata shida kwenye michuano hii ya Chani. Kwa nini? Timu ya taifa ya Uganda wanategemea wachezaji wengi waliokuwa nje ya Uganda, lakini ukichukua wachezaji wa pale pale Uganda, ligi bado mbovu. Nimekuja kuangalia, nimekuja kuona Uganda hawana wachezaji ambao watasema yes, unaweza ukasema yes, naenda nao vitani, yes, kuna kitu atakionesha. Uganda ligi yao ndio inaowatesa. Uganda hawana ligi ya ushindani, na ndio maana wachezaji wao ni wa kawaida sana. Nimetazama mpira tangia unaanza mpaka unaisha, sijaona ubora wa Uganda hata kitu kimoja. Sio kwenye kulinda, sio kwenye kukaba, sio kwenda kwenye kushambulia. Uganda wako hovyo, siwaoni wakitoboa kwenda popote. Na kama atatoboa Uganda kwenda mbele, tunasema ni fluke, ni bahati nasibu, lakini uwezo Uganda hawana. Tatizo kubwa la Uganda, ligi yao.